Hawana mpango na Prince Dube.
Yeah.
Kwanza wewe umepokeaje? Umepokea kama ni kweli au kama vile kuna namna dili haijakamilika kwa watu hawapaswi kusema?
Bado siamini kama ni kweli, kwa sababu ukiangalia washambuliaji wao wote waliopo Yanga pale, unaweza ukawaunganisha wote akatokea Prince Dube mmoja. Yaani Yanga haina mshambuliaji kama Prince Dube.
Kwa hiyo washambuliaji wote wa Yanga sawa na Dube mmoja.
Yaani washambuliaji wote wa Yanga sawa na Dube mmoja. Yaani kwa zile nafasi ambazo Yanga wanazitengeneza akasimama Dube pale juu, aisee, watu wataumia sana, yaani magolikipa watateseka. Dube ni mshambuliaji ambaye amekamilika, na ukiangalia hata staili yake ya uchezaji sio mtu anayesubiri tu. Kuna muda atakuwa kama kiungo mshambuliaji, kuna muda atakuwa mshambuliaji pase. Ubora wake wa kutumia nafasi ni wa hali ya juu sana, ana jicho la kuona goli. Kwa hiyo timu kama Yanga inampata mtu kama Prince Dube, inafanya makubwa, itaenda kufanya makubwa. Na kwenye mechi kubwa kama za kimataifa unahitaji mshambuliaji kama yule. Unakuwa na mshambuliaji kama Joseph Gede ambaye hana kasi, anahitaji atengenezewe nafasi nyingi ndio afunge, lakini Dube anahitaji nafasi mbili, moja atakuweka ama zote mbili ataweka mpira nyavuni. Kwa bado naamini Yanga inahitaji mtu kama Prince Dube. Alichokifanya ALLY Kamwe bado ni kuendelea kutuhadaa. Unakumbuka hata Azam kipindi cha Feitoto, si walikuwa wanakataa hivi hivi, lakini mwisho wa siku ilishia wapi?
Jana ndo kawaua, juzi ndo kawaua Yanga.
Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida mimi naamini, lakini hata Yanga wenyewe walipo pale wanatamani kuwa na mtu kama Prince Dube. Lakini vile vile ukirudi, amezungumzia kuhusu majeruhi hapo. Mimi nikwambie tu Oscar, Yanga bila Pacome, bila Attohoula Yao na Aucho inakuwa timu ya kawaida. Yaani huwezi kuona Yanga inaenda kwenye mechi kubwa kama, yani inaenda kuchuana na timu kama Mamelodi ikawakosa wachezaji, itakuwa ni pigo kubwa kwa Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu muhimu kwa Yanga ni hawa wachezaji Attohoula Yao na mwenzake Pacome kuwepo katika huu mchezo ama warudi katika ile hali yao ya kawaida. Yanga inaweza kafanya vizuri katika huu mchezo, lakini kwenda yani inaenda kucheza hii mechi inakosa huduma ya wachezaji, hata wenyewe kiupambanaji kuna kitu kitakuwa
Mpaka hivi sasa tunayemzungumzia mtu anayeongoza goli ana 2 digits, magoli 13, Stephen Aziz Ki, si ndio? Sasa mtu ambaye anamfuatia kwenye kufunga, I mean kwa Yanga peke yake.
Na Faisal. Na Bongo FM, jambo la msingi kwenye bao la asubuhi, hakikisha unakaa mkao wa kuvuna na unavuna kwa buku tu. Kwa wewe mtumiaji wa Tigo, Voda na Halotel, bila kusahau Zantel vile vile, nenda sehemu ya kulipia bill ama lipa kwa M-Pesa, kisha ingiza namba ya kampuni ambayo ni 929296, kisha weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo. Baada ya hapo weka kiasi shilingi 1000 na ingiza namba ya siri uweze kuthibitisha muamala wako kutoka. Kwa hiyo ni wewe tu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Bwana Oscar.
Kwa hiyo wa Airtel, ingia kwenye menyu ya malipo, nenda namba 5 lipia bill, kisha namba 6. Baada ya hapo chagua namba 1, kisha chagua namba 41. Baada ya hapo weka kiasi shilingi 1000 na ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno Bongo, weka namba ya siri. Shiriki mara nyingi zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni mwendo wa kuvuna ukiwa unasikiliza bao la asubuhi na Lutengano, wakati ukiwa unaning'ata sikio hapo. Jana bwana nilikuwa nawasiliana na bi mkubwa. Nikisema bi mkubwa unaelewa?
Nakuelewa.
Ehe, nilikuwa na sasa sio mheshimiwa rais, bi mkubwa yani
Aha. Ndio nilikuwa nasubiri umalizie sentensi, maana unaona nimejivuta hapo.
maana
Nimejitafuta.
umekuwa mpole. Nilikuwa nawasiliana na bi mkubwa. Sasa bi mkubwa bwana, kumbe amesanuka siku nyingi, kwa sababu mimi nilikuwa namsalimia yeye akawa ananiuliza vipi,
Wale wa bibi macho, yani walikuwa wanatupika sana kwenye moshi. Kwa hiyo inafika muda yani
Macho yamekuwa mekundu,
yanaathiri.
macho yalikuwa mekundu.
watu wanaamini
Sasa tulikuwa tunahusianisha, yani bibi ikitokea mjukuu wake amekufa afu kwenye mazingira tujaelewa, tunaenda kwa bibi yake, bibi yake amemloga huyo.
Kuna na wewe ulikuwa
Kumbe shida ni shati chafu.
Anapigwa. Sasa kipindi kile
kumbe
katika ile ukundu.
tulikuwa wadogo, si tulikuwa wadogo, kwa hiyo tulikuwa tunapata tu hizo taarifa.
Inchi zote hizo ni kwa sababu ya nishati chafu.
Chafu.
Kwa hiyo jambo la msingi, pikia kwa nishati safi, pika kijanja.
na kitaalamu tu tuwaambie kwamba Tunalalamika wengi sasa hivi jua kali, si ndio? Maana yake ni kwa sababu tabaka la ozone lile, ozone layer limekuwa depleted. Maana yake emission ya miale ya jua imekuwa mingi.
Inapita kirahisi.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu hizi nishati tunazozitumia sio salama, zinaenda kuharibu tabaka la ozone.
Sio
Miongoni mwa hasara ambazo tunazipata, unajenga uchumi.
Sasa hapo niwachekeshe. Mimi ile siku sawa, ile siku ya pika kijanja ile.
hakikisha tunacheka sasa. Haya, twende.
Walikuja wakazungumza pia kuhusiana na hayo madhara ambayo yametokana na moshi nini. Kuna dogo nilivyorudi akaniuliza akasema sasa nimewasikia wale wamesema hivi na hivi kuhusiana na nini, akaniambia sasa kama watu wamechoma moto Mbeya huko, inakuwaje moto ule moshi ukaja hapa da? Kwa nini hapa da sisi tunaotumia gesi hii ozone layer isiendelee kuwa na miale isiendelee kupenya? Kama nikamwambia wewe hiyo ni hewa, yani unaweza ukachoma Mbeya lakini hiyo ikaenda Marekani ikapenya huko, ikaenda ikatoboa ozone kule, kule ikaharibika, Kongo huko.
Inaenda Kongo.
Ikaenda South Africa.
Bana, sawa. Najaribu kumtafuta mwenzetu Irene Neke Kilango ambaye yuko Durban, Afrika ya Kusini. Tujiunge naye live hapa tufahamishe wakati tunaelekea kwenye taarifa ya kuwahusu wekundu wa Msimbazi Simba ambayo tunayo ya moto hapa. Jana timu ya taifa ya soka la ufukweni imetupwa nje kwenye michuano ya COSAFA ya soka hilo la ufukweni baada ya kuchapwa bao 5-4 dhidi ya Mozambique ama Msumbiji huko Durban kwenye fainali hizo. Sasa najaribu kumcheki hapa Irene Neke. Naona mawasiliano yamekuwa na changamoto kidogo, lakini taungana naye hapa. Ngoja ni check na comment mbili tatu wakati namtafuta. Anasema huyu anasemaje? Anasema huyo ALLY Kamwe muongo, wanamtaka ila hawataki kusema. Anaitwa Dennis C7 kutoka Kagera. Mwingine anasema mi naona itakuwa ngumu Yanga na Simba hawawezi kucheza mechi ambazo hawaziwaingizii chochote, labda wao wanahitaji wenyewe. Anasema kwa yeye anaona TFF hawajafanya sawa. Kama ni hivyo, mmiliki wa hiyo timu angeitoa kule Al Hilal iwe timu ya Tanzania, tena sio Tanzania tu, maana hiyo ni ligi ya Tanzania bara. Mwingine anasema Yanga wanasema hawana shida na Prince Dube, ni uongo. Anaitwa Hamidu Mpendakazi, the big name kutoka Songwe 89.9. Mwingine kutoka Maswa, wakati huo Irene Neke Kilango, na muona hapa kwa mbali kwenye mtambo sasa, nani nasoma hapa. Irene Kilango, habari za asubuhi na karibu sana kwenye Bao la Asubuhi, tufahamishe yale ambayo yamejiri kutoka huko.
Hali gani 90.0 Dar es Salaam Bongo FM ndani ya bao la asubuhi. Oscar Nixon Chisano Jr na wapata vilivyo kupitia Radio Box hapa Durban, South Africa.
Ndio.
Niwaambie tu ripoti za leo kwenye mashindano ya COSAFA beach soccer ama soka la ufukweni. Niwaambie tu ni kwamba leo hakuna mchezo katika timu ya Tanzania ama kwa upande wa timu ya Tanzania. Mchezo upo hapo kesho, na leo nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha Boniface Pawasa kuelekea mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Huyu hapa kocha akitangaza mauaji yanayokwenda kufanyika, lakini kikubwa zaidi ni kujenga kikosi chake kuwa imara na hata kumchezesha goalkeeper ambaye ndio mara yake ya kwanza kuitumikia timu ya taifa kupitia kucheza katika nafasi ya goalkeeper. Huyu hapa Boniface Pawasa.
Hatuona nafasi ya kuweza kusonga kwenye hatua ya nusu finali, lakini tumebakisha mchezo mmoja. So far tunasema tunatumia mashindano haya sisi katika hali ya kutambulisha wachezaji wapya kwenye mchezo wa beach soccer, kwenye timu ya taifa ya beach soccer. Kwa namna moja au nyingine niseme 80% tumefanikiwa, kwa maana wachezaji wameona intensive ya mechi, wameona wamepata exposure, wamepata experience, lakini wameona ugumu wa mashindano au mgumu wa mchezo ulivyo, especially wanapofika kwenye hatua ya mashindano makubwa kama haya. Kwa kupitia mashindano haya mimi niseme ninashukuru TFF kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kushiriki mashindano ya COSAFA. Kwa maana hiyo yamewapa wachezaji wangu experience, na hivi ninavyozungumza ni kwamba mwezi unaokuja April tunaanza qualification ya AFCON, mashindano ya AFCON ambayo ya beach soccer ambayo yanakwenda kufanyika mwezi wa 10 pale Morocco. So kupitia mashindano hayo naamini nimepata wachezaji ambao nitajua nikirudi kwenye uwanja wa mazoezi nitajua niongeze nini kilichopungua au tunaongeza zaidi nini ambacho tumekikosa ili tuweze kuwa bora zaidi kwenye mechi za qualifier ambayo ndio mashindano makubwa zaidi barani Afrika.
Wa leo taarifa zake ni kwamba ndo amevaa jezi ya timu ya taifa ama ametumikia taifa lake kwa mara ya kwanza. Nadhani ilimpa pressure kidogo, lakini anakomazwa kwa vitu kama hivi kutokana na michezo mikubwa na kufanya vizuri.
Yeah, tulichokifanya ni kama nilivyokuambia, nimetumia mashindano haya kuweza kuintroduce wachezaji wengine kwa beach soccer kwa sababu ya tuliokuwa nao tumekaa nao kwa muda mrefu. So far golikipa wetu ndio mara ya kwanza kudaka mchezo wake wa kwanza. Hana experience ya kucheza mechi za kimataifa. Kidogo amekuwa na mchangamoto kwenye sheria, kutafsiri sheria, lakini mimi niseme limekuwa somo.